Oi, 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 niite Abra_TZ. E bana, hapa nipo na drip check kali sana ambayo haija kutokea mbele ya kamera yangu. Alafu hao mabraza watatuambia kwanza majina yao kina nani tuwajue kiundani zaidi. Bro, unaitwa nani?
Naitwa Kelly Nice alimaarufu kama Biambese.
Biambese.
Yeah.
Almaarufu hiyo lakini.
Yeah.
Bana, na upande wangu wa kushoto anaitwa nani?
Naitwa Feli almaarufu Galas Boss.
Galaxy Boss. Oya, pamoja sana ila tusogelee kidogo hapa. Ehe, hapo yani unyama. So hapa ni tunapiga drip check moja kali sana ambayo haijawahi kutokea hapa kwetu camp, au sio?
Hamna shida.
Tunataka tuone kwanza maunyama unyama fulani hapo tukianzia kichwani hadi miguuni eh. So unajua mambo ya drip check nini eh? Hapo kichwani tuseme kwanza inaweza ikachukua kama shilingi ngapi hivi?
25 tu.
25. Hiyo ulichukua sehemu moja au uligusagusa sehemu tofauti tofauti?
Yeah. Hani mimi si eti nichukue sehemu, hapana, si vile, no. Cause mimi nafanyaga vitu yangu wenyewe. Nikiwa na maisha mimi design. Yeah, kuona design.
Yaani ulichukua direct moja kwa moja.
Yeah, nachukua kitambaa tu afu nika design mimi kama mimi.
Wewe ni designer. Na ofisi yako inapatikana wapi labda?
Ya tatu kule.
Ya tatu.
Yeah, Israel.
Bana, mtafuteni huyu bwana anajiita Mr. Wabiambese, anapatikana ya tatu huko, oya, bonge la unyama. Alafu tukisema kitambaa kizima ulichukua kama shilingi ngapi?
15 tu mzee wangu.
500 k.
Gharama ndogo mzee.
Alafu unyama mtu akitaka kudesign tuseme inaweza kawa kama bei gani hivi?
Ah, hapo kwenye 80.
Kwenye 80.
For sure yani. Yeah.
Juu mpaka chini. Kuna kisinglendi hicho sio kitambaa chako lakini.
Uhakika dini. Kipi?
Hicho kisinglendi cha ndani.
Asema hapa pia ilikuwa ni suruali.
Ilikuwa suruali.
Yeah.
Ulikuwa designer ukaipapua.
Yeah, nikaweka vitu vyako.
Bana.
That's
Unyama sana.
ududu mzee.
Ududu ni mwingi.
Yeah.
Tunaona una miwani hapo nini?
Mambo ya kawaida, au sio?
Na yenyewe imetuchukua kama shilingi ngapi?
Hii hapa ni 15 mzee.
15
Sema ilikuwa ni kubwa ila nikaifanya iwe ndogo.
Kwa designer ulionao.
Yeah.
Huyu bwana brother ni mkali. Hadi miwani ana design. Ila sio noma, kuna vieleni fulani vimeshet hapo kwenye masikio.
Bei ndogo blaza.
Kama shilingi ngapi hivi?
3,000 tu.
3000 tu.
Yeah.
Alafu umechukulia wapi tutangaze biashara ya jamaa?
Ah, sema huyu jamaa kidogo ndo kajina jina. Ah, tuna nako tu. Ah, nivo. Ila tukikutana tu pahali nini?
Unamjua.
Mambo anatembea hivyo. Jamaa fulani ana rasi hivi.
Sio mbaya, kwenye shingo kuna kitu kikali fulani hivi, yani hicho mambo ya wapi haya?
Ah, niko si complete hii mwenyewe unaelewa mazingira.
Complete.
Na hichi ki
Yaani kuanzia kidani hadi shingoni complete.
complete.
Na yenyewe imetupiga kama shilingi ngapi hivi?
35 tu.
35.
Yeah.
Alafu mkono wa kulia kuna kingine kule.
Ah, 3,000 tu hii.
3000.
Yeah.
Kama shilingi ngapi jumla hapo ushakuwa nayo?
Labda upige mahesabu wewe sasa.
Mimi hesabu ngumu, nimekimbia shule mwanangu.
Basi watapiga mahesabu watakujuza kwenye.
Bana, ila kwa haraka haraka kama 800 hivi.
So kweli hapana.
Kwa sababu tukichukua 500, 80, 600, 15 nini nini 700
Ah, labda inategemea na hesabu zako sasa.
au sio?
Ndio hivyo.
Maana bado hatujafika kwenye buti hapo chini.
Shazi. Yeah.
Kwenye buti tuseme kama imetukupiga shilingi ngapi hivi?
Tumba hapa wa 70 mzee.
Tumba wa 70.
Tumba wa 70.
Alafu ingekuwa original ingekuwa sijui shilingi ngapi mwanangu.
Ah, ni 100 na vitu ama 300 na vitu.
Wewe mtu wa hatari. Alafu role model wako labda kwenye drip check zako, role model wako ni nani labda?
Tafanya waga mimi mwenyewe mzee, sinaga yeah.
Wewe mwenyewe. Yaani unajigeza mwenyewe.
Kama kawaida.
Kama ulivyoumbwa tu.
Ah, nimepewa muda wa kupendeza bro.
ID, afu kiunoni kuna kitu fulani hivi.
Unaelewa? Ah, achana hichi cha kawaida tu mzee wangu.
Kama shilingi ngapi hichi nacho?
25 tu hapa.
Bonge la kitu lakini.
25 Dar es Salaam lakini.
Imetoka Dar es Salaam. Yaani umeiagiza huko, imepanda pipa.
Yeah, 20. Okay.
Bana haujavaa socks.
No, hapana. Socks za nini bro?
Ila una simu hapo.
Mbona ya kawaida tu mzee wangu.
Na yenyewe imetupiga kama shilingi ngapi hivi?
Ah, ni 360.
Aina gani?
Bado nani Tecno Spark 10.
Tecno Spark 10, toleo la kwanza.
Zile za kwanza zile. Yeah, so pro no.
Du!
Yeah.
Yaani hapo umepiga kama kitu cha 800, 700 hivi.
Mwanangu. Kawaida lakini mbona hivyo?
Au sio?
Yeah, unyama.
Haya bana. Kuna haujavaa kisingleni kibukta nini?
Amna mzee.
Au umepiga kavu?
Ah, kavu ya kavu.
Ya, ududu.
Hii ni kavu mzee.
Umetembea kavu yani uko ndani.
Si unajua mazingira tena.
Mambo ya kurahisisha mazingira yani ni shwa shwa sho.
Mazingira yani mambo yameishia hapa.
Unyama mwanangu, hapa upande wa kwanza tumemaliza hapa. Ila kuna line uzisajili bure au?
Bure.
Simu haina memory?
Haina.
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 Haya ndani tu.
Haina yani ya ndani.
Kwenye mfuko wako hapo kama sehemu fulani hivi nimeona umevimba vimba.
Ah, kama 500 ndio ipo hiyo.
Eh bana.
Nimegawa sasa 200 ku 200 ku 100 hapa.
Ah, umegawagawa.
Yeah.
Ngoja niingie upande wangu kushoto mwanangu, huyu brother wetu anajiita mkubwa wa Biambesi hapa kempo, amejitahidi mwanangu. Kipiga haraka haraka kama amepiga 800 hivi 700 ni ududu yani. Ah, upande wangu wa kushoto kuna bro ambaye atatukumbusha jina lake kama vile
Feli almaarufu bia na oh my God.
Oh, jina lake ni almaarufu My God. Oh bwana, bonge la jina. Ila tutaenda na jina lake Afeli kwenye inter yetu moja kali sana ambao ni DRIPCHECK kali ambayo haijawahi kutokea hapa kwetu camp. Kama ushawahi kuiona tofauti na hii, piga comment hapo eh. Unyama aga. Eh bana, bro, hapo sisi tutaanzia kwanza kwenye mambo ya mitindo ya nywele, maana naona umepiga style fulani hivi amazing.
Ah, mtindo wa nywele tu wa kawaida tu.
Kwa kawaida kama shilingi ngapi hivi chap chap?
Ndio. 3,000.
3,000 tu.
Ndio.
Black na mengine mengine nini.
Ah, black kushevu na black yani 3,000 kwa jumla.
Alafu kwenye kifua umevimba na bonge la chini ambalo da meneja wangu angenitafutia hilo.
Yaani kama staili yetu tu aisee.
Eh bwana.
Si hata gharama sana, 10,000 unapata.
10,000.
Unapata.
Alafu una bonge la t-shirt kali ambalo sijawahi kuliona ile sokoni.
Wewe peke unaiona mwanangu. Haja na muda. Bei yake ni 25 tu.
25.
Yeah.
Umeagiza au
Wala sijaagiza, nimenunua humu hivi.
humu humu? Tangazie duka na sisi tuende mwanangu.
Kwa Warundi pale.
Warundi.
Ndio.
Haujakariri sehemu mwanangu. Eh bana, Mrundi ana vitu vyake konki hapo, ila kuna kisaa fulani kina shenta shenta, kinang'aa hicho.
Mwanangu. Hapo ndo ududu sasa.
Naona kuna bonge la saa.
Kutoka New York hii.
Ah, saa limevuka ndege hii.
Dala 300 hii.
Mwanangu eh. Mimi sijawahi kupanda ndege ila kuna saa ishapanda ndege alafu ipo karibu yangu.
Hii hapa.
Dala 300.
Dala 300.
Yaani hapo saa ndo imekubeba kabisa.
Ndio.
Kama shilingi ngapi hivi dala 300 sasa hivi?
Dala 300 sasa hivi thamani kama 650,000 hivi.
650,000.
Yeah.
Ah, mabraza mwanangu ni wakali. Hii drip check moja hii. Yaani ni madala tu. Ah, bonge la kitu kikali sana. Okay, let's go on the vibe hapa naona kama una mkanda au?
Ala.
Hauna.
Ndio.
Kuna bonge la pensi hapo.
Ah, designer wangu ikafanya mambo yake.
Designer hapo. Yaani kaokota zake kitambaa huko dukani kaja ukitupia.
Kisha ndio. Kama mambo yetu tunachukua tu mtumba tuna design.
Eh bana, wewe ni designer?
Wala mimi si designer.
Alafu role model wako ambao unamgeza mapigo yako ni nani labda?
Biambesi.
Jambesi. Eh bana, kumbe una sifa kubwa.
Ah. Kidonchi yani.
Ah, mwanangu mwenyewe nataka uwe role model wangu. Ili bwanga langu libadilike rangi.
Hamna shida bro.
Unaweza?
Ni wewe tu bro.
Eh bana. So tukiangalia kuna buti hapo umelipigia socks hapo.
Wala. Si unaona?
Kavu.
Kama style yetu tu.
Alafu lenyewe kama shilingi ngapi hivi?
Ili ukilicheki kwa bei haraka haraka kama 35 mtumba tena.
35.
Ndio.
Yaani kwa bei haraka haraka hapo umepigilia vitu kama vya 800,000 na wewe.
Wala.
Ya, maana dola 300 kama 600,000, 700,000.
Yaani bei yote kwa ujumla 100,000.
100,000.
Ndio.
Sasa na hiyo dola 300 imetokea wapi bro?
Dola 300. Ah, sijachanga na saa.
Hujachanga na saa.
Ndio.
Yaani ila ukichanga na saa 700,000.
Nikichanga na saa 700,000.
Eh bana. Oh, unasikia vitu hivyo hivi vitu konki mwanangu ambavyo havijawahi kutokea, ni mambo ya unyama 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 unyamani yani. Mbele ya kamera yangu drip check kama hii, ni bombastic. So tukiangalia kwa ndani vitu ambavyo hatuvioni, kuna kipi hapo cha ajabu yani? Au na umepiga kavu kama Biambesi?
Ah, mwanangu, mwanandani unataka kuona mwanandani?
Ah, tunatupigia tu bei
Ah, hapa nimevala kibukta cha shilingi 10,000.
10,000.
Ndio.
Eh bana, vitu konki yani.
Ndio.
Kwa hapo tuna kama 810 yani.
Ndio.
Alafu bado hatujaingia kwenye simu hapo.
Simu si ya bei sana, ni Pop 7 Pro. Thamani ya 280.
280.
Ndio.
Kiujumla una 1000 hivi.
Kitu kama 9, 950.
Moja 950.
Ndio.
Ah, unyama sana. Una kitu fulani hapa mkono wako wa kulia.
Ah, hichi kidude ni cha asili.
Cha asili. Ila kinanunuliwa.
Kwa haraka ndio.
Kama shilingi ngapi?
15.
15.
Ndio.
Ah, bonge la unyama. Oya, mkono. Pamoja sana mabrother zangu hapa tukua kwenye drip check kali sana ambayo haija kutokea mbele ya kamera yangu ya U.S.A Habari TV. Ila nyuma hiyo kamera kuna jamaa fulani anaitwa Maros. E bana, mimi hapa niite kwa jina la Abra_TZ. Subscribe kwa turn notification bell kuzidi kuwa mwanafamilia wetu, comment, share na wengine wazidi kupata taarifa mpya kabisa. E bana, usisahau bana, hii ni ududu, wanajiita Biambesi, yani ududu. Kula gara bro.
Akiwa na Gala boss.
Haya.